Mamlaka za Kenya zimeeleza afisa wa polisi wa nchini Kenya aliyekuwa Haiti kusaidia kudhibiti magenge yenye vurugu nchini humo ameuawa kwa risasi katika mapambano na genge moja. Tukio hilo lilitokea katika eneo la magharibi la Artibonite ambako polisi wa Kenya walikuwa wakifanya operesheni ya kuyadhibiti magenge ya Haiti wiki hii. Kwa mujibu wa taarifa ya ujumbe wa Kenya, maofisa hao waliitikia wito wa kuombwa msaada kutoka kwa wakazi wa eneo linalojulikana kama Pont-Sonde. Afisa huyo alitolewa kwa ndege katika eneo hilo, lakini alifariki kutokana na majeraha yake, alisema kamanda wa vikosi vya Kenya nchini Haiti, Geoffrey Otunge, katika taarifa yake. Baada ya shambulio hilo, maafisa wa polisi waliwasaka wahalifu hao. Afisa ujumbe wa Kenya Jack Ombaka aliwashukuru wahudumu wa hospitali ya vikosi vya El Salvador vinavyopambana na magenge kwa msaada wao baada ya tukio hilo. Hii ndiyo gharama afisa wetu shupavu alivyoilipa. Aliuawa akipigania watu wa Haiti, alisema Ombaka katika taarifa. Tunatoa heshima kwa shujaa wetu aliyefariki. Maafisa hawakutoa maelezo mengi zaidi, lakini inasemekana kuwa genge la Gran Grif linadhibiti eneo hilo. Kifo hicho ni pigo kubwa kwa juhudi za kurejesha utulivu nchini Haiti ambayo imekumbwa na vurugu za magenge tangu kuuawa kwa Rais Jovenel Moise mnamo 2021. Na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike na kuturn on alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hapa Sawasawa Digital.